Tasnia ya burudani duniani imepata pigo baada ya staa mkongwe wa muziki wa soul wa nchini Marekani Aretha Franklin maarufu kama Queen of Soul kufariki dunia akiwa na umri wa miaka 76. Aretha amefariki nyumbani kwake Detroit akiwa amezungukwa na familia yake ikiwa ni miaka 8 tangu agundulike kuwa na ugonjwa wa saratani. Mkongwe huyu wa muziki aliyetamba kwa ngoma kama Respect and Think, I Say a Little Prayer na nyinginezo alianza kuimba katika umri mdogo kwenye kanisa la New Bethel Baptist lililopo Detroit ambalo baba yake mzazi alikuwa mchungaji. Aretha ambaye amekuwa kwenye tasnia ya muziki kwa zaidi ya miaka 70 amewahi kushinda tuzo za Grammy za nchini humo 18 pamoja na kuingia mara 17 kwenye orodha ya nyimbo bora za Marekani. Tofauti na muziki, amewahi kuigiza kwenye filamu kama Muscle Shoals na Blue Brothers pamoja na Stations of the Elevated. Alikuwa mwanamuziki wa kwanza wa kike kuingizwa katika orodha ya Rock and Roll Hall of Fame. Rock and Roll Hall of Fame ni taasisi inayotambua watu mbalimbali wakiwemo waigizaji na wanamuziki ambao wamefanya mambo mbalimbali ambayo yamekuwa na mchango mkubwa wa maendeleo kwa jamii pamoja na tasnia zao. Malkia huyu wa soul alikuwa pia mwanaharakati wa haki za kiraia na mara nyingi pia ametumiwa kwenye majukwaa ya kisiasa. Baada ya taarifa za kifo chake, rais wa zamani wa Marekani Bill na mkewe Hillary Clinton wametoa salamu zao za rambirambi kwa kusema kwamba kwa miaka zaidi ya 50 Aretha ameziamsha nafsi zao. Naye rais mstaafu wa Marekani pia Barack Obama amesema muziki wake umesaidia kufafanua uzoefu wa nchi ya Marekani. Hayo ndiyo maisha ya Aretha Franklin kwa ufupi na jinsi anavyoelezwa kugusa maisha ya watu kwa kutumia muziki na harakati zake. Endelea kuwa karibu na Daily News Digital kwa stori mbalimbali za ndani pamoja na nje ya nchi. Pia pita kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter na kwenye website zetu za Habari Leo pamoja na Daily News. Mimi ni Janet Mesomapya.